Hivyo. Amina eh? Sijaitwa kila mmoja namna yake ameitwa. Kuna wengine na maneno ya ushawishi wameitwa hivyo. Sio dhambi. Kwangu mimi sijaitwa hivyo. Utachukua bahasha. Kiongozi tusaidie bahasha. Nitakupa maelekezo. Kumbuka kuna neno lazima, nataka rehema wala si sadaka. Limerudiwa mara nyingi sana. Tafsiri yake si kwamba hataki sadaka, anatafuta sadaka iliyounganishwa na roho ya rehema. Halo. Kwenye ulimwengu wa roho renki, ukiweka sadaka na rehema, kitu ambacho kiko renki kubwa ni rehema. Kwa lazima ujifunze kuunganisha sadaka yako na rehema. Sio mimi nimesema hilo andiko liko limerudiwa mara tano kwenye Biblia, mara tano. Kwa ukisikia hivyo ina maana kwamba anasema kwamba tusitoe sadaka. Tafsiri yake anasema unganisheni sadaka zenu na rehema. Muone kwamba wewe utukufu wangu kama utajidhihirisha. Huku na kule unapounganisha sadaka na rehema, Mungu anasema hakika yangu kama nishivyo, utukufu wangu utaenda pamoja na wewe. Hakika yangu kama nishivyo nitakuponya. Hakika yangu kama nishivyo nitakuinua. Hakika yangu kama nishivyo nitakupa mume. Hakika yangu kama nishivyo nitakupa mke. Hakika yangu. Wangapi wako tayari kuunganisha sadaka na rehema? Siku zote najua umetoa sadaka, inawezekana hiyo hujaelewa. Tutaomba siku hiyo. Nitakuelekeza namna kufanya nyumbani, lakini siku hiyo ukija tutaomba. Jitahidi uwahi. Saidia kuwapa bahasha kiongozi. Nyosha. Na pia kama kuna sadaka yote uliwahi kuitoa, saa hiyo ukafika sehemu kama vile ukawa umetoa bure, unajilalamika labda nimetoa bure sijapata. Chukua hii bahasha, tutaunganisha zote na zile zilizotoka. Wape tu wengine kugawa. Tusaidie kugawa bahasha hizi. Chukua tu bahasha. Tutaweka kwenye matendo. Wewe utaona. Tutakuelekeza namna kufanya, usijali. Sina namna kuweza kukulazimisha. Lakini ukiweza kuchukua mbili chukua, ukiweza tatu kwa ajili ya mtoto wako chukua. Siku hiyo tutaomba, tutapita hapa hapa kwenye hili neno. Mambo yaliyogoma, mambo ambayo umeona Mungu amenyamaza, yachukulie bahasha. Yale ambayo umeomba anakuomba Mungu amenyamaza, chukulia bahasha. Chukua, tutakuelekeza namna kufanya. Na siku hiyo tutaomba. Chukua tu kwa imani. Angalia yale mambo ambayo siku zote unaomba Mungu amenyamaza. Au mahali popote pale unaangalia uone bubujiko, uone utukufu, chukua bahasha. Nataka tutembee kwenye sheria ya neno la Bwana. Nani kiongozi msimsahau. Chukua tu mpendwa, chukua. Kumbuka tunaenda kwa imani, sio kwa hisia. Nyakati za siku hizi watu wengi sana wanaenda kwa hisia. Wanasubiri waone hisia ndipo wafanye maamuzi. Kumbuka tunaenda kwa imani, sio kwa hisia. Ukiweza kuchukua mbili, ukiweza kuchukua tatu, chukua. Sasa sikiliza maelekezo. Si umechukua bahasha? Nimeshachukua baba. Si umechukua bahasha? Cha kwanza, kama kuna jambo lolote lile ambalo unahisi au unajua hivyo, kwa sababu unajua ni uhalisia wako, unaombaga lakini hausikii sauti ya Mungu au huoni matokeo, huoni bubujiko, umetafuta mbinu zako zote zimegonga mwamba. Mwisho wa siku huoni matengenezo, huoni chochote. Naomba kiongozi pia chukua moja kwa ajili ya Antiokia, itasimama kwa ajili ya Antiokia nzima. Na pia kama kuna mtu wa kikundi, kigango, kikundi chochote pale, chukua kwa ajili ya kikundi. Utachukua sehemu ya sadaka kikundi kwa ajili ya kuunganisha na kigango au parokia. Hiyo nimesikia, utaleta hapa.
Halo. Halo. Kuna wengine wa sita hapo? Hizi formula za sadaka bado pia, bado. Kuna vitu sana za kujifunza. Inawezekana pia kuna vikundi pia hatuoni sauti ya Mungu, hatuoni mpenyo. Naomba tu itenganishe ya kikundi na kwako, au ya kigango na kwako. Ukishachukua hiyo sadaka, waza mambo ambayo umesemezana na Mungu lakini bado amenyamaza, bado hatokei chochote. Tumeelewana? Na hata kama kuna jambo unatarajia, hata kama ni gumu kiasi gani, inawezekana hujawahi kuliomba lakini ndio unataka kuliomba, wewe liweke. Halo. Halo. Sasa ukishachukua hiyo bahasha, utaweka sadaka yako. Ukiweka sadaka yako, saa nyingine unaweza usifunge kwanza. Halo, unaweza kufungua tu ule mdomo. Mimi waga ndio kufanyaga hivyo. Kufungua ule mdomo wa sadaka, unaweza kabisa kutamka yale maneno ndani ya ile bahasha. Halo. Waga mimi kanuni yangu nafanya hata sadaka yote niwe imepewa mahali popote pale situmiaji. Lazima nifike nyumbani kwangu na madhabahu. Kuanzia wakati naishi hata chumba kimoja, vyumba viwili, siacha kuaga na madhabahu. Nashukuru Mungu sasa hivi na kwangu. Kwa hiyo nimejenga pia madhabahu kubwa tu chumba kizima. Kwa hiyo naweza kaeka pale, naanza kutamkia. Halo. Sadaka yote situmiaji pasipo kupitia kwenye madhabahu. Kwa hiyo ukishachukua utaifungua, tamkia hayo maneno. Halo. Tunaelewana? Tunaelewana? Afu mwambie Bwana, Bwana umesema nataka rehema, sitaki. Halo? Halo? Tunaelewana? Mwambie Bwana umesema unataka rehema, sitaki. Hilo neno usiogope, neno liko kwenye Biblia jamani, sio neno langu. Limetajwa mara 5. Tena nilikuwa najitahidi hata na kuwa na pamoja na kaka Joakim mtu anatafuta. Sababu ni maneno magumu unaweza kaleta hapo kafikiri nimeleta kitu kipya. Haimaanishi kwamba Mungu hataki sadaka. Anataka sadaka iliyobeba rehema. Anataka kichungulie sadaka kute rehema ndani yake ili ule utukufu utokee. Kwa sababu anajua ukitoa sadaka kama hakuna rehema hakuna chochote. Kwa hiyo utabaki ukimlaumu. Kwa hiyo kabla hujaanza kumlaumu anakuambia sitaki sadaka, nataka. Kwa sababu anajua mwisho wa siku utalaumu tu, utasema mbona natoa, mbona sipati? Mbona natoa lakini mbona uwepo wa Mungu huji? Kwa sababu akili yako ndio imekaribishwa hivyo. Sababu Mungu hataki sasa visingizio. Hata kuja umlaumu. Kwa hiyo mwambie Bwana, umesema nataka sadaka, nataka rehema, wala si. Mwambie Bwana kwa lugha hiyo unaunganisha sadaka hii na rehema zako. Ili Bwana unapoangalia hii sadaka, usione sadaka kama sadaka, uone rehema. Halo. Halo. Ili utukufu wako na ile bubujiko yako na huo hizo nyakati za kububujishwa zinifuate. Ni simple tu. Tunaelewana? Tunaelewana? Ukiweza kuimba na ule wimbo, hakika wema na fadhili zitanifuata, fungua ibia hiyo bahasha. Wangapi tunaelewana? Tunaelewana? Ni vitu ambavyo sina namna kusema. Kwa mara ya kwanza nakumbuka hata nafundisha maeneo ya mafungo. Mama mmoja alikuwa na uvimbe hapa. Ghafla anajikuta hivi hamna uvimbe ambao hata familia yake walikuwa wanajua sasa huyu mama ana uvimbe. Halo. Kwa tamka hayo maneno. Tamka nini? Hayo maneno. Kama unaweza kufungua Biblia yako mahali popote kumeandikwa rehema, huruma, ufadhili, tamkia. Ngoja tusome ile Zaburi ya 95. Hapo nimemaliza hapo. Wote tamkia, tusikie tutaomba. Wala usijali. Naziweka tutaomba. Na mimi pia nyumbani nitakuwa naendelea kuomba. Watu wote ambao wanatoa sadaka Bwana, na si roho ya rehema na huruma ingie ndani ya sadaka hizo. Na kusihi Bwana, kwa kuwa tumeunganisha rehema zako, huruma zako na fadhili zako, tunasihi zile nyakati za kurudishwa zipate kuzirika. Zile nyakati za uwepo wako na utukufu wako, zile nyakati za kukumbukwa, zile nyakati za maarifa na ujuzi uletayo matengenezo zikapate kujidhihirisha. Halo. Hebu angalia Zaburi ya 95. Uongezo ndo njia. Amina. Tunamaliza, usijali. 95.
Hii ni Zaburi mara nyingi sana napendaga kuifundisha kwenye mafundisho ya Roho Mtakatifu. Tasoma kile kipengele cha mwisho, mstari wa 7. Mstari wa 6 nasema, njoo tuabudu tusujudu. Zaburi ya 95 mstari wa 6. Njoo tuabudu tusujudu, tupige magoti mbele zake, mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo wa mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo walipojaribu baba zenu, wakanipima wakaona matendo yangu. Na maana hao ni watu ambao walipima Mungu wakaona matendo yake, waliona ishara na miujiza, waliona uwezo wa Mungu wa kila namna. Lakini mstari wa 10 unasema hivi, miaka 40 nalihuzunishwa na kizazi kile. Ina maana walikuwa wanatembea na Mungu miaka 40, Mungu anahuzunika. Miaka mingapi? 40. Mungu anasema nilihuzunishwa na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Ina maana ni watu ambao wakaona ishara na miujiza, lakini Mungu anasema walipotoka mioyo kwa sababu tu hawakuzijua njia. Alo, hawakuzijua njia. Ina maana watu ambao hawajui njia ni watu ambao wamepotoka nini? Njia ni nini? Njia ni rehema, huruma, fadhili, uaminifu. Watu ambao hawajuagi hivyo vitu huwa na kawaida kupotoka mioyo. Alo, tunaelewana? Sasa kwa sababu hawajui zile njia, kitu ambacho kinakuja kusema huku mwishoni inasema hivi, nikaapa kwa hasira yangu. Hadi kwa sababu hawajui njia, Mungu anaapa kwa hasira. Kwa sababu tu hawajui njia, Mungu akaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Kumbuka tukasema ni mkutano wa toba na matengenezo, tupate nini? Burudisho. Aloha, ili tupate nini? Raha. Sababu kwa sababu wamekosa tu kujua njia, walikuta wamhuzunisha Mungu. Alafu Mungu anaapa kwa hasira yake, wasiingie rahani. Ina maana chochote kitu unachokifanya kama huwapendi hizi njia, ni kama vile unakwepa kuingia kwenye raha yako. Kwa hiyo chochote kitu unachokifanya alafu ukapepa hizi njia, ina maana sasa utaingia rahani mwa Bwana. Alo. Kwa hiyo unapobea sadaka habari ya roho ya rehema, roho ya huruma, roho ya uaminifu, roho ya fadhili. Kwa hiyo Mungu sasa badala ya kuapa kwamba usiingie rahani mwake, ataapa kwamba uingie rahani mwake kulingana na sadaka uliyoiweka. Kama umeweka kwa habari ya uchumi, atakula kiapo kwamba uingie rahani mwake kwa habari ya uchumi. Kama umeweka kwa habari ya ndoa, atakula kiapo kwamba uingie rahani mwake kwa habari ya ndoa. Kama umeweka kwa habari ya uchumi, kama umeweka kwa habari ya utumishi na huduma, atakula kiapo kwamba uingie rahani mwake kwa habari ya utumishi na huduma. Kama chochote umeweka bahasha, kwa Bwana atakula kiapo kwamba ukiwekea yote kuingia rahani mwake. Hata kama hutaki kusema amina, mtaingia tu. Tumeelewana? Shika sadaka kwa kawaida. Karibu waimbaji, hakika wema na fadhili.
Hakika wema nazo fadhili
Naomba maombi yako mengi yatawaliwe na hii elimu. Watu wengi karismatiki na walimu wengi, sisi walimu tumejikutaka tunaweza kufundisha mafundisho mengi, lakini hatuwezi kuwaambia watu namna kuelekea kwenye kuapply lile neno.
zitanifuata
Na wao tunaanzia hapo hapo kwenye maombi. Utakuta neno linasema hivi, tunaomba kivingine. Yaani kama vile unamwambia mtu bunduki naweza, afu vita ikaanza, akamwambia usitumie bunduki, tumia panga.
maisha.
Akisha maombi yako anatembea hapo kwenye hii elimu. Weka imani.
Hakika wema nazo fadhili
Simame, shika sadaka yako. Baba wa mbinguni Mungu, nyosha sadaka juu.
zitanifuata mimi.
Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunatangaza wema wako, rehema zako na fadhili zako katika sadaka hizi, ili Mungu unapoziangalia ukutane na rehema yako, ukutane na huruma yako, ukutane na fadhili zako, ukutane na uaminifu wako, ukutane na pendo lako la ajabu ambalo kwazo, e Bwana, utatupa nafasi, e Bwana, ya kuketi rahani, e Bwana, kama mtumishi wako Daudi.
Nitakaa Bwana.
Utatupa nafasi, e Bwana, ya kurudi rahani mwako, e Bwana, kama mji wa Ninawi, e Bwana. Utatupa nafasi, e Bwana, utatupa nafasi, e Bwana, utatupa nafasi, e Bwana, za kurejeshwa zile nyakati za burudisho, e Bwana, kama ulivyosema E Bwana, e Bwana Mungu mkuu sana, tunasihi rehema yako, tunasihi huruma zako, tunasihi fadhili zako na uaminifu wako e Bwana. E Bwana Mungu mkuu sana, na kwa kuwa tumesihi, tunasihi e Bwana malango ya bubujiko, malango e Bwana, malango e Bwana ya furaha yako, malango e Bwana, malango e Bwana ya zile nyakati za kuburudishwa e Bwana, zikapata kuwepo pamoja nasi e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba yote na kuamini. Amina. Karibu tutoe.
Hakika wema nazo fadhili
Imba tu wimbo ukiweka kwa imani. Tunaendelea kusimamia neno la Mungu. Kiongozi atatangaza siku ya kurudisha bahasha, usijali.
zitanifuata mimi,
Karibu tutoe sadaka.
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Njoo tu huku unaimba wimbo. Kama natoa sadaka yangu kwa njia ya rehema, utanifanya nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Utanifanya nile mezani mwa Bwana.
Hakika
Wema nazo fadhili. Imba tu kwa imani.
zitanifuata,
Weka mazoezi kwenye neno la Bwana. Hii ndio siri ya Daudi. Hii ndio siri ya Daudi.
siku
Siri yake ilikuwa katika rehema. Siri yake ilikuwa katika fadhili. Siri yake ilikuwa katika uaminifu. Na siku zote akakaa nyumbani mwa Bwana.
hakika
Hakika wema nazo fadhili.
zitanifuata mimi,
Tangaza tu. Tangaza tu. Simama wote, wewe tangaza, simama wote.
hakika
Nyosha tu mikono. Wewe tangaza. Tangaza.
zitanifuata mimi
Umefika nyakati huoni burudisho. Huoni matengenezo yakitokea. Wewe tangaza tu.
siku zote za maisha yangu,
Tangaza. Wewe mbele yako tu hakika. Tabiria, tabiria tu wema na fadhili za kufuata. Mtamkie maneno. Zitanifuata katika nyumba yangu.
zitanifuata
Zitanifuata katika uchumi. Zitanifuata watoto wangu. Zitanifuata kazini. Zitanifuata katika ukoo wangu. Zitanifuata katika ndoa. Zitanifuata katika kitengo changu. Zitanifuata katika parokia yangu.
siku zote.
Hakika
Hakika
wema na
zitanifuata mimi,
twende.
nitakaa
Shika jirani yako mkono dakika moja. Shika jirani yako mkono. Shika mikono miwili. Tamkie maneno, mwambie hakika wema na fadhili zitakufuata. Hakika wema na fadhili. Mtamkie, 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 mtabirie kwenye uchumi malipo. Mshike mikono miwili, mshike mikono miwili. Wawili wawili, wawili wawili. Tamka maneno ya kinabii kwa habari ya wema na fadhili za Bwana zitamfuata. Mwambie hakika wema na fadhili zitamfuata katika uchumi, katika uchumi, katika biashara. Mtamkie, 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 mtamkie. Haijalishi familia yako inaendeleaje, hakika wema na fadhili za Bwana zitakufuata, na kwa kuwa zitakufuata, Bwana atasema neno. Mwambie hakika, mwambie hakika, mwambie hakika zitakufuata. Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi majirani wanasemaje, haijalishi wachawi wanasemaje, mwambie wema Burudisho lako litatoka kwako, hakika yake nyakati za kuburudishwa zitaonekana kwako. Tabirie
Endelea kutabiri, endelea kumtabiria. Mwambie hakika wema na fadhili za Bwana zitakufuata katika ndoa, zitakufuata katika biashara, zitakufuata kila mahali.
tabiri wewe kwenye matendo, wewe kwenye matendo, wewe kwenye matendo.
Wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana. Kuna mtu anazipokea, kuna mtu anazipokea wema na fadhili za Bwana kwenye ujana wako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako. Wema na fadhili za Bwana zinamiminwa, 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 zinamiminwa.
Tabirie, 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 maombi za yako zitafunguliwa.
Pokea wema na fadhili za Bwana, pokea wema na fadhili za Bwana. Ee Bwana, ikiwa nimepata rehema mbele zako, achilia wema na fadhili zako, achilia wema na fadhili zako.
Tabirie, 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 tabirie.
Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Pokea wema na fadhili za Bwana. Endelea kumtabiria, endelea kumtabiria, endelea kumtabiria, endelea wema wa kufuata kwenye ndoa yako, kwenye mashamba yako, mpaka kule nyumbani.
Tabirie.
Wema, wema, wema na fadhili za Bwana zinaachiliwa. Kuna mtu anapokea hicho kibali, hicho kibali cha wema wa utajiri, wema wa uponyaji. Fadhili za Bwana ni za milele, ni za milele. Kuna mtu anapewa, kuna mtu anapewa, kuna mtu anapewa.
Tabiri. Weka kwa habari ya kigango chako, kwa habari ya parokia yako, kwa habari ya Antiokia.
Endelea kumtabiria, endelea kumtabiria, endelea kumtabiria, endelea kumtabiria. Wema na fadhili za Bwana kwenye kigango, kwenye kikundi.
Tabiri kwa habari ya Antiokia. Tabiri kigango tabiri, tabiri, tabiri parokiani, tabiri kwenye maji ya Antiokia.
Yes. Yes.
Wema na fadhili za Bwana zitashuka kwa Antiokia, zitashuka kwenye barabara, kwenye lango la Antiokia, kwenye mipaka ya Antiokia, kwenye anga la Antiokia, kwenye ardhi ya Antiokia.
Yes, wema na fadhili za Bwana zinamiminika Antiokia. Wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana zinazunguka eneo hili, zinazunguka eneo hili.
Wema na fadhili za Bwana zitakaribia Antiokia.
Wema na fadhili za Bwana kwenye nafasi yako, pale kazini, pale kazini, pale kazini, pokea wema na fadhili za Bwana pale kazini, kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yako, pale wema na fadhili za Bwana kwenye wito, kwenye wito ulio nao, wema na fadhili za Bwana kwenye huduma, kwenye huduma.
Zitakufunika. Tangaza, tangaza, tangaza,
Nguvu ya Bwana imeshuka, nguvu ya Bwana imeshuka, nguvu ya Bwana imeshuka.
tangaza, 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 tangaza.
Wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana.
Kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi.
Yes, ndio hizo hapo.
Wewe ndo Daudi wa leo, tangaza. Wewe ndo Daudi wa leo, wewe ndo Daudi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kigango, kwa ajili ya parokia, tangaza kama Daudi.
Wewe ndio Daudi wa sasa, wewe ndio Daudi wa sasa. Popote utakapoenda, kuanzia sasa, kuanzia sasa, popote utakapoenda, wema na fadhili za Bwana zinakufuata, zinakufuata, zinaanza sasa hivi, zinaanza sasa hivi.
Haijalishi uko porini, haijalishi unamkabili Goliati, tangaza, tangaza.
Popote utakapoenda, wema na fadhili za Bwana zitakufuata. Umebeba cheke, umebeba cheke.
Kwa habari ya uchumi, kwa habari ya kazi, kwa habari ya biashara, zitakufuata, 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 zitakufuata kwenye biashara, kwenye uchumi, wewe zitakufuata, zitakufuata kazini kwako, katika utumishi, katika huduma, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, zitakufuata.
Ndio. Yes, wema na fadhili za Bwana. Utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa. Kuna mambo utafanya yatakayotokana na Mungu.
Tangaza, tangaza, tangaza.
Kuna mambo utafanya, kuna mambo utafanya. Wema na fadhili za Bwana. Wema tayari. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Kuna watu wamebeba wema, kuna watu wamebeba wema, kuna watu wamebeba wema na fadhili za Bwana. Kuna watu wamebeba, kuna watu wamebeba wema, umefufuliwa.
Ufadhili wa uponyaji, ufadhili wa uchumi, ufadhili wa uchumi, ufadhili wa uponyaji, ufadhili wa matengenezo, ufadhili wa elimu.
Wema, ufadhili, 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 ufadhili unafufuliwa, ufadhili unafufuliwa, ufadhili unafufuliwa. Wewe umebeba fadhili za Bwana. Kuna watu wanaitwa viwango, kuna watu wanaitwa viwango, kuna watu wanaitwa viwango vikubwa, vikubwa, vikubwa vya ufadhili wa Bwana.
Unafadhiliwa, unafadhiliwa, unafadhiliwa uponyaji, unafadhiliwa unafadhiliwa, unafadhiliwa.
Wewe Bwana wafadhili, wafadhili, wafadhili waliobeba wema wa Bwana, waliobeba ufadhili mkubwa wa Bwana.
Seketa, rapa, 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 rapa.
Wewe ndo Daudi wa leo, wewe ndo Daudi wa leo, wewe ndo Daudi wa leo, wewe ndo Daudi wa leo. Wema na fadhili za Bwana utakufuata. Unapata rehema kwa Bwana, unapata rehema kwa Bwana. Bwana anaanza kupokea sadaka yako kwa imani, anaanza kupokea kabla hata hujatoa. Kuna watu wamebeba wema, kuna watu wamebeba wema, kuna watu wamebeba wema na fadhili za Bwana. Roho Mtakatifu anakuthibitisha, Roho Mtakatifu anakuthibitisha umebeba wema na
Kuna watu wanabebeshwa fadhili za kufariki kituo cha Antiokia.
Wengine wameshaanza kubebeshwa, wanaanza kuwazia mema Antiokia, wanabeba fadhili za Antiokia, kwamba watafadhili Antiokia, kwamba watafadhili habari ya ujenzi, watafadhili habari ya mikutano, watafadhili habari ya semina, watafadhili watumishi, watafadhili MIE. Pokea tu, pokea hizo fadhili, pokea hizo fadhili, utafadhili kwa wema sawasawa na sheria ya utukufu, hautatoa bure, bubujiko litatokea. Kuna watu wanafadhiliwa uponyaji, kuna watu wanafadhiliwa miujiza, kuna watu wanafadhiliwa mitaji, kuna watu wanafadhiliwa amani, kuna watu wanafadhiliwa waume, kuna watu wanafadhiliwa wake, kuna watu wanafadhiliwa upako, kuna watu wanafadhiliwa roho ya kimungu, roho ya ujasiri.
Yes. Kuna watu ndani yao wamebeba ufadhili wa kimungu, wamebeba ufadhili wa kimungu. Watu wapo hapa wamebeba ule ufadhili wa kimungu. Bwana anakudhihirisha, anaenda kukunemesha mali, anaenda kukunemesha fedha, anaenda kukunemesha vipato. Bwana anakubebesha, anakubebesha huo ufadhili, huo ufadhili, huo ufadhili, huo ufadhili, huo ufadhili.
Power, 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 yule pale, power, power, yule pale, power, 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 power.
Yes, ni wewe, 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 ndio umebeba ufadhili, umebeba ufadhili, umebeba ufadhili.
Wana ufadhili unakuja na anointing ya utajiri.
Yes, ndio.
Wafadhili wote wanabeba anointing ya utajiri, kwa sababu huwezi kufadhili kitu ambacho hauna. Ni ufadhili unakuja na anointing ya utajiri. Shaka tapata
Kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanainuliwa.
rapakote lepokote lepo sapakapakate lepokota lepo jepokote lepo raba jepokote lepo katakata lepo radiabakata
Mungu ni roho, anatenda kazi na watu. Mungu ni roho, anatenda kazi na watu. Mungu ni roho, anatenda kazi na watu. Wako wapi hao? Bwana anawainua matajiri, matajiri, matajiri wa imani. Bwana anawainua. Kuna watu wanainuliwa. Mungu amewekeza ufadhili ndani yako.
Sio ufadhili kidogo, watu wanakuja na roho ya utajiri.
Mungu amewekeza ufadhili ndani yako.
Ufadhili wako unakuja na roho ya utajiri, kwa sababu huwezi kutoa kitu ambacho hauna.
Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, ufadhili.
Inamimina roho ya utajiri.
Ufadhili wa kimungu. Ufadhili wa kimungu. Umebeba utajiri, umebeba mafanikio.
Utajiri kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya Antiokia, kwa ajili ya parokia, kwa ajili ya Tanzania.
Ufadhili wa kimungu.
Utajiri.
Ufadhili wa kimungu. Ufadhili wa kimungu.
Ndio utajiri inaachiliwa.
Yes.
Ufadhili wako unakuja na utajiri.
Yes.
Na ndio maana mtu kama Daudi alikuja kwa tajiri kila Sulemani, kwa sababu ile anointing ya ufadhili. Hizo ni kanuni. Rapakuseketi paluvene kasupu leriza
Kuna watu wanathibitishwa. Kuna watu wanathibitishwa. Umebeba ufadhili mkubwa ndani yako.
lerika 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 erino sario sari erika lebo rita rapa lepa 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 chemchemi ya ufadhili, chemchemi ya ufadhili, chemchemi ya ufadhili, mawimbi ya ufadhili.
Umebeba ufadhili mkubwa ndani yako wa kimungu. Umebeba ufadhili mkubwa wa kimungu. Unadhihirishwa, unadhihirishwa. Nguvu kubwa ya ufadhili, nguvu kubwa ya ufadhili, nguvu kubwa ya ufadhili, nguvu kubwa ya ufadhili, nguvu kubwa ya ufadhili.
Bwana linasema mawimbi ya ufadhili yanatembea na roho ya utajiri. Mawimbi ya ufadhili unasensi kama mawimbi.
Hiyo roho ya ufadhili, hiyo roho ya ufadhili
Hilo ni wimbi la utajiri, limebebwa na roho ya utajiri.
inamiminika ndani ya mtu. Hiyo roho ya ufadhili inamiminika ndani ya mtu.
Rapapa repo shete repo repa repa repa.
Unajazwa, unajazwa, unajazwa roho ya ufadhili, roho ya ufadhili, roho ya ufadhili. Pokea, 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 pokea.
Power, power, power.
Kuna mtu anaenda kukamata pesa nyingi. Kuna mtu anaenda kukamata pesa nyingi. Kuna mtu anaenda kuinuliwa. Hii roho ya ufadhili.
Za kusapoti Antiokia, za kutengeneza kituo cha Antiokia.
Yes.
Sababu ni toba na matengenezo. Hatuwezi kuzungumzia matengenezo ambayo yana ujenzi. Oh, tabeba ufadhili wa ujenzi wa kituo cha Antiokia.
Yes, yes. Mikono inaanza kuwasha.
Leproba kata. Leproba leproba kata.
Mikono inaanza kuwasha. Utahesabu pesa nyingi. Utahesabu pesa nyingi. Bwana anakupa cha kufanya. Bwana anakupa cha kufanya. Unaenda kuwa supplier. Unaenda kuwa supplier. Unaenda kuwa supplier wa Bwana.
Power.
Pokea hiyo roho ya ufadhili. Watu watakushangaa. Wema, umejaa wema ndani yako. Unapenda kutenda wema. Mungu anaenda kukupa huo wema. Unapenda kutenda wema. Bwana leo anakudhihirisha. Bwana amewekeza wema ndani yako.
Watenda wema, watenda wema,
Wema kwa wajane, wema Inawezekana hujaelewa. Mungu ni roho. Anaposema wema na fadhili za Bwana zitakufuata, maana huo wema ameuweka ndani ya mtu, ameuweka ndani ya mtu, ameuweka ndani ya mtu. Mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa, yuko wapi huyo?
Lepropa, sapo, sapa, sapa.
Mahali hapa, wema na fadhili za Bwana. Wema, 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 wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana.
Tulia tu, tunamaliza. Tunamaliza. Tulia tu, wimbi tu litapita la fadhili za Bwana. Kuna watu watafadhiliwa kupita kawaida, mtafadhiliwa mpaka kwenye masomo. Shaka papa pa rapapo siki. Msaidie yule mama aliyeshika mtoto.
Roho ya wema.
Mtu mmoja asaidie yule mama, msaidie kufungua yule mtoto. Wimbi la fadhili litapita. Tulia tu kimya. Zepuna katikisha kata ripato kesh. Na sio tu wimbi la fadhili, wimbi la fadhili, wimbi la fadhili. Utafadhiliwa, utafadhiliwa kwenye utumishi, kwenye huduma, utafadhiliwa kwa habari ya ndoa yako, utafadhiliwa, utafadhiliwa, utafadhiliwa.
Yes.
Kituo cha Antiokia kitafadhiliwa, kitafadhiliwa kwa habari ya ujenzi.
Roho ya ufadhili. Roho ya ufadhili.
Oh,
Roho ya ufadhili.
Bwana ni nasihi, Bwana ni nasihi.
Yes.
Kwa rehema zako, huruma zako na fadhili zako, ninasihi wimbi la fadhili kwa dada yule e Bwana, kwa kaka yule e Bwana, kwa baba yule, kwa kaka yule e Bwana, kwa mtoto yule e Bwana, ninasihi wimbi la fadhili e Bwana, kwa habari ya uchumi wake, kwa habari ya ndoa yake ambayo imebomoka, ninasihi wimbi la fadhili kwa habari ya elimu ya watoto wake, kwa habari ya kupata kwake kazi e Bwana. Oh Bwana, mwanao anatafuta mfadhili ambaye atamwonyesha, ambaye atashika mkono hata akapata kazi. Bwana, ninasihi wimbi la ufadhili, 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 kama Daudi, kama Daudi, kama Sulemani, kama Daudi, wimbi la ufadhili, wimbi la ufadhili, kama maji, kama maji, kama maji, kama maji, wimbi la ufadhili, wimbi la ufadhili.
Hiyo hapo. Wimbi, wimbi, wimbi. Yes. Yes, pokea. Wimbi la ufadhili, pokea, pokea. Ndio, ndio. Hiyo hapo wimbi. Hiyo hapo. Ndio. Vinamiminika, vinamiminika, vinamiminika. Mvua ya fadhili. Hiyo hapo inamiminika.
Haijalishi haijalishi utakuwa jangwani, wimbi la ufadhili litakuwa na wewe.
Oh, inamiminika. Wema wa Mungu unafurika ndani ya mtu.
Sikiki kontatiso katika tojinchaka. Wimbi la ufadhili. Tulia tu, linapita. Pokea tu mama, usizuie, pokea, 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 pokea. Dada, pokea wimbi la ufadhili. Una sense kama maji. Shaka shaka. Dada, umetafuta msaada wa masomo, wimbi la ufadhili, wimbi la ufadhili. Unatafuta mtu wa kukushika mkono, uelewe itakuwaje kwaje. Pokea wimbi la ufadhili, pokea wimbi la ufadhili. Unapewa picha kubwa ya utumishi na huduma, uelewi nani atakushika mkono. Pokea wimbi la ufadhili, pokea wimbi la ufadhili, pokea wimbi la ufadhili, pokea mkono wa ufadhili, mkono wa ufadhili, mkono wa ufadhili, mkono wa ufadhili.
Pokea. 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 Mkono wa ufadhili. Mkono wa ufadhili. Mkono wa ufadhili.
Una maono ya kuimba na kutoa CD, hujui ni nani atakufadhili.
Yes.
Pokea, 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 pokea. Una picha kubwa ya biashara, hujui ni nani atakufadhili mtaji. Pokea wimbi la ufadhili, pokea mkono wa ufadhili, pokea wimbi la ufadhili, pokea mkono wa ufadhili. Hii ndio ilifanya wana wa Israeli wakatoa kwa habari ya Sulemani hata hekalu likajengwa, kwa sababu ya misingi inayoeleweka ya wema na ufadhili. Watu wakajitoa hata wakujibakiza, wakatoa fedha zao,